Mwalimu wetu ambaye tuko naye kabisa hapa live na tunaendelea kabisa kuzungumza mambo. Tusema kwamba ukitaka kuja kupiga simu tutakupatia nafasi ili uweze kupiga simu kwenye nambari yetu. Swali nilikuwa nataka kusema, sio kwamba ni swali lakini ilikuwa tu ni kama kitu fulani. Juzi juzi hapa nimeona, mbele niulize hiyo swali ya juzi juzi. Nitaka tu kusema wakati ambapo nazungumza mwalimu kusema kwamba Yesu ni mweusi, kwa sababu nafikiri unazungumza Yesu ni mweusi kwa sababu wewe ni mweusi. Je, mzungu naye anaweza kusemaje? Kwa sababu naye ni mzungu. Akiingia katika hiyo hali yako ya kusema kwamba no, Yesu ni mzungu, tunaona kama tutafika mahali ambapo tutakuwa na Wayesu wawili sasa. Lakini kumbuka tuliumbwa sote kwa mfano mmoja wa Mungu, na yani na sura ya Mungu. Donc cela veut dire kama ni mzungu yupo, inamaanisha mzungu anafanana Mungu na sisi weusi tunafanana Mungu. So tukisema kwamba Yesu ni mweusi na mzungu naye atapiga aseme afanye kampani yake kwamba Yesu ni mzungu. Sasa unaona hapo tunatembeaje? Je, tutafikia kwa ukomo kabisa wa kuwafikisha watu katika ufalme wa Mungu? Tutakuwa tuko tunajicontradict.
Umeuliza vizuri. Mzungu naye atasema Yesu ni nani? Yesu hata hawezi kusema Yesu ni mweusi. Mimi nasema Yesu ni mweusi kwa sababu mimi ni mweusi. Hiyo sio kweli. Mimi sisemi kwa sababu mimi ni mweusi. Mimi nasema kulingana na maandiko. Na ukumbuke ya kwamba aliyebadilisha haya maandiko ni yeye mzungu, kwa sababu alianza kutafuta vitu kwenye Bible ambavyo vitafanana na asili yake. Akakuta vitu vingi viko pale kwenye Bible havifanani asili yake, na nilivitaja wakati mwingine kama vile kuoa wake wengi. Wazungu hawana hiyo asili. Kupiana mke wa nduguyo, wazungu hawana hiyo asili. Kwenda jando, hii circumcision, wazungu hawana hizo asili. Unaona, sasa asili nyingi ziko hapo kwa Bible ni zetu, hata kuzaa watoto wengi hawana hizo asili zote na ziko kwa Bible. Ina maana hizi asili hizi zina wenyewe, ni asili zetu ambazo wazungu sasa walijaribu kufanya fanya kila wawezavyo ili waangalie kama watafiti na hii Bible. Ndio maana kuna ugomvi. Baadhi ya wazungu wanafahamu vizuri kwamba Yesu sio mzungu. Wanajaribu kusema oh, mzungu maana yake mtu wa Europe. No, mimi ninapoongea mzungu naongelea rangi. Rangi yetu na rangi ya hao wengine wa Europe, Asia, Marekani ni tofauti. Rangi yetu ndio maana hata Afrika kuna wazungu wale wote walio kule juu, Maroc, Egypt, huko Libya, hawa wamezaana na watu wa Europe waliotoka Spain, Portugal, hizo area za karibu karibu. Walikuwa wanakuja na maboti tu wanakimbia wakati Asia huko Ulaya kulikuwa kumeharibika, wakazaana hizo area. Ndio maana Afrika pia kuna wazungu, sio continent ya watu weusi. Hiyo area yote inaitwa Middle East, hiyo ya Israeli, Lebanon, Jordan, Syria, hiyo yote ni Afrika, kwa sababu hiyo iko karibu sana na Egypt kuliko vile South Africa ilivyo na Madagascar. Lakini walijaribu kuitenga ili ishikane na huo ukweli wanaosema. Mzungu naye mpaka hivi ninavyoongea na wewe anasema wazi kwamba Yesu ni mzungu, maana anataka Mungu amfanane yeye. Kwa nini sasa sisi tusiende na theology ya kuonyesha Mungu wa kutufanana sisi? Maana sisi tuna sapoti kubwa kwenye maandiko. Na point of correction hapo ndugu yangu, Mungu alimuumba mtu mmoja mweusi kutoka kwenye ardhi, kutoka kwenye udongo. Alipomuumba Adamu, alimuumba kwenye udongo. Hakuna udongo ulio na hii rangi ya mzungu. Udongo mwingi una hii rangi yangu hii. Sasa huyo mtu alipewa uwezo wa kuzaa hizi rangi zingine. Nikiwa na maana gani? Wewe Baleke ukisema uzae na mzungu saa hii, mtoto atakayezaliwa atakuwa mzungu kirangi. Siongelee hawa watu wanaosema DNA sijui kirangi tu, rangi ya huyo mtoto asilimia kubwa itaenda kwa kwa yule mzazi wa mzungu, maana huyo ana percentage ndogo ya kujichanga kwako. Wewe ndio una percentage kubwa ya kujichanga kwake. Na mwanamke wetu pia mweusi akitembea na mwanaume mzungu, mtoto atakayezaliwa hata kama ametoka kwenye tumbo la mama mweusi, huyo mtoto atakuwa mzungu, kwa sababu yeye huyo mwanamke ana percentage kubwa ya kujichanga kwa yule mzungu. Hapo ndipo busara ya Mungu ilipojenga, akamuumba mtu mweusi, kwa maana mtu mweusi atazaa hawa wengine. Ndio maana hata kwetu kuna wale wanaitwa albino. Hao maalbino ni wazungu kabisa, lakini unakuta baba na mama ni rangi kama ya Majaliwa, lakini hawa wanatoka na rangi ya mzungu, wanatofautiana nywele tu. Sasa unaweza kukubaliana na mimi kwamba mtu aliye kwa sura ya Mungu, hii sura tu ni mtu mweusi, maana yeye ndiye original man aliyewaleta hawa wengine wote. Kwa sababu nilikuwa na mwalimu mmoja hapa anasema yeye ni Mwafrika, lakini unamwona ni mzungu. Anasema aliyezaa baba yake ni jamaa alitoka South Africa, ni Mzulu, akahamia Uingereza. Huyo mzee akaoa msichana wa pale, aliyezaliwa hapo ni baba yake ya huyo mwalimu wetu. Sasa huyo aliyezaliwa amezaliwa na percentage kubwa ya mzungu, kisha akaoa mzungu wa pale. Walipozaa wakazaa huyu mwalimu wetu. Sasa huyu mwalimu wetu anajigamba tu ati yeye amezaliwa kwa Wazulu, lakini hafanani hizo sura za Wazulu. Kwa sababu gani? Hiyo percentage imeisha. Ni kama nguo nyeusi. Wewe unajua zile t-shirt za IRC nyeusi, ukishaivaa kwa muda mrefu na unaifuafua kila mara, inatokaga kwa weusi, inapauka, inaanza kuwa kama nyeupe. Yeah. Ina maana wazungu ni watu waliotoka kwetu wakapoteza rangi. Ndio maana hata wewe ukichukua mafuta haya walioyatengeneza ujipakepake, utaanza kupoteza hii rangi kufanana na ya kwao, lakini hakuna mafuta inaweza kuleta hii rangi yetu kwa mzungu. Ngozi yao haiwezi kusupport kuingiza rangi hii yangu hii. Sasa ni Mungu amefanya hivyo. Tusiingie sana kwa mambo ya kiroho, mambo ya ufalme wa Mungu. Mungu ana watu wake ambao yeye ameandalia ufalme, na sasa itakuwa na confusion kwa sababu wazungu wengi hawatakuwa kwenye huo ufalme, maana watu wanaoharibu ulimwengu ni wazungu. Na tabiri nyingi za kina Yeremia, za kina Ezekieli, za ukishuka kwenye hizo tabiri zote za kina Isaya zinaongelea uharibifu unaoletwa na mzungu. Kama leo tunauana na bunduki, zimetoka wapi bunduki? Zimejaa Kongo hivi, zimetoka wapi? Huyu Kalashnikov aliyefariki miaka kadhaa iliyopita alikuwa anajisifia ati yeye amefanya kitu ambayo imeutikisa ulimwengu. Hii AK47 anajisifia. Sasa utaniambia huyo Mungu atampokea kwenye ufalme? Hakuna. Hiyo mambo ya ufalme tumwachie Mungu, lakini tunapokuwa hapa duniani tujue kwamba sisi tuna ile heri yote ya Mungu, na ndiyo maana tunachukiwa. Hatuwezi kuchukiwa bure. Watu wanasema oh, Waafrika sio watu wazuri, wanafitiniana wao kwa wao. No, tunachongelewa. Watu wanachongeana wao kwa wao ili kutafuta faida za muda mfupi. Lakini hii kuchukiwa hii ni mzungu anayetuchukia na anatupandikizia hizo mbegu za kuchukiana miongoni mwetu ili ya kwamba tusiendelee. Na Mungu pia amewaacha wao. Kumbuka kitabu cha Warumi sura ya kwanza pale nasema Mungu aliwaacha waendelee na tamaa zao. Mungu ameacha hawa wazungu waendelee mpaka hivyo wamefika hatua ya kuoana wanaume wawili, wanawake wawili. Mungu anaacha waendelee na hizo tamaa zao. Mungu hahangaiki nao sana, anahangaika na watu wake ambao wamekosa maarifa, wameacha elimu iende zake, wanakaa sasa na vinyago vya wasanii. Siku nzima mtu ako YouTube, Facebook, anaangalia vinyago vya wasanii, na yeye anataka kuwa na ngozi kama ya mzungu. Ni kama nguo inayochakaa sasa, ikitoka kwenye original color inaenda kwa kupauka.
Niko na t-shirt ya yellow hapa. Saa hii ukiiona inakaa kama white kwa sababu imeshachakaa. Kila kitu kinapochakaa kinatoka from original color kinaenda white. Sasa mtu akijiita white, kwangu mimi ninaona kama ni matusi, kwa sababu ni kitu kilichochakaa na ni cha dunia tu. Wazungu wengi mwisho wao paradise yao ni duniani. Ndio maana unakuta wanataka sana kwenda kuchukua chukua madini kule kuja kutengeneza kwao. Hawana paradiso nyingine.
Swali la mwisho, ikiwa unaendelea bado kunisikiza, swali la mwisho ambalo niko nalo sio kwamba ni swali, lakini ni kama ni pendekezo kufuatana na harakati zako ambazo unazo. Nilikuwa nasema kwamba niliona hapa juzi juzi, niliona Wakongo, watu wa Kongo wanaimba, kuna mzungu alikuwa pale iko na wakaanza kuimba Yesu azaliawa, Yesu azaliawa, na nikaona kwamba iko na uangalia naye anatembea na wako wanaenda. Sasa swali likawa, je, kila mzungu ambaye anafanana hiyo sura ndio anaitwa Yesu? Unajua enyewe ujinga ingine inabidi tuutoke ndani, na tunahitaji kabisa mkono wa Mungu kutuongoza, kwa sababu kuna ujinga nyingine ambayo tuko nayo. Tuliona siku moja Kenya, jamaa mmoja pia kama alikuwa anatembea milimani, ana viatu, akitembea vile, watu wakaanza kusema Yesu ameshuka. Unaona watu wanaanza kuabudu, watu wanaanza. Sasa swali linakuwa lingi sana, lakini mtu mweusi anaposema kwamba yeye ni Yesu, wanasema ni mjinga, pumbafu, amepagawa. So hii inakuwa kabisa ni kitu ambacho kinatuchanganya pia, lakini tunaomba ufunuzi wa Roho Mtakatifu kutuongoza zaidi, kwa sababu hatujui mwisho ni upi. Na nilikuwa najiuliza, je, sasa kufuatana na hizi harakati, je, ni lazima na sisi tufanye movie wa watu weusi ili kuweza kuangalia kwamba tunaweza kukomboa hii filamu ya watu weusi, ili kuweza kukomboa watu weusi katika ile njia pia kusema kwamba hapana, hakukuwa hivi.
Yeah, hiyo swali ni nzuri sana. Mi naona kitu ambacho tungefanya ni tukianza kupata huu ukweli, mzungu mara nyingi anatupiga na ignorance, ana ignore vitu vyetu. So ushaona hata hapo Canada unampelekea mzungu complain, mtoto wa mzungu amefanya mtoto wangu hivi. Kitu anachokupiga nacho ni kunyamaza, kwa sababu wakianza kufanya na wewe vikao, utaongea ukweli mwingi kwenye hivyo vikao mpaka watakosa la kujibu. Sasa mara nyingi wao wanatupiga na kimya. Kibaya chetu sisi tunaishia maneno tu ya kuongea, hatufikii vitendo. Mi nafikiri kufanya movie ya watu weusi ili kuoppose ile ya wazungu haitakuwa imesaidia. Zile za wazungu zimeenda sana, alafu hiyo yetu inaweza ikakosa views kwa sababu wale wataona kama kuna competition inayofanyika hapa. Kitu ambacho tungeanza kufanya sisi ni kuanza kuignore hizo jitihada wanazozifanya wazungu kwa ajili ya kutugandamiza. Kitu cha kwanza, tupige marufuku movie kama hizo kuchezwa kwenye nyumba zetu. Kama hapa kwangu huwezi weka hiyo movie, huwezi ona picha yoyote ya hawa. Niliweka watoto wangu chini nikawaeleza kirefu, na si maelezo ya siku moja. Najua some of the parent wanaona wana feel embarrassed kusema kuambia watoto wao kweli. Mpaka mtoto wangu wa class 2 wote niliwaeleza kwa kirefu, nikawaambia mambo ya Krismasi hatusherekei. Nikamwambia mwanzoni mwanzoni walikuwa wanashangaa, sasa hii vyote vimetoka wapi? Sasa huyu mkubwa yeye alikuwa anaona ni vitu tulikuwa tunafanya hapo nyuma, sasa imekuwaje? No, tumerevise. Kuna vitu tunatakiwa kupiga marufuku kwenye jamii zetu, na huwezi anza kwenye jamii, anzia kwako kwanza.
Nikuulize hapo mwalimu kidogo, nikuulize hapo kidogo, hawezi kuwa umeingia kidogo kutopatia watoto uhuru?
Aha, si unaona? Kuwapatia uhuru ni kwamba unawapa alternatives, kwamba tusipowatch hiki tunaweza kuwatch kile, kwa sababu unawajengea msingi ambao utawafanya they need to value what you value. Biblia inaposema muheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziwe nyingi, haiongelee heshima tu hii ya kukunja magoti, inaongelea mpaka diet. Anza kula chakula ambacho wazazi wako walikuwa wanakula, ili Uwe na ile immune system ya wazazi wako. Wazazi wanakula ugali, wewe unataka kula chips, hamtafanana. Immune system zenu zitakuwa tofauti. Unaona, wazazi wako wanavaa nguo za kujiheshimu, wewe unavaa kasengle. Hamtakuwa na sifa moja. Kwa hivyo wakati mwingine haiendani na uhuru, inaendana na mafunzo, ili mpaka wale watoto waanze kufanya hayo maamuzi kwa hiari yao. Sasa hiyo ndio hatua ya kwanza ya kuhakikisha tunapiga marufuku hivyo vitu vyote vya dini ya wazungu ya Kikristo, hiyo ma movies. Na hao watu waliosema Yesu azalia kidogo nilie, nilikasirika sana kwa sababu huyo jamaa amefanyizia tu, yeye ameenda kwenye hiyo movie akaangalia, na yeye akakuzakuza hizo ndevu na nywele akakata mara pili hivi, akaenda sasa Kongo, na pale atatoka na dhahabu nyingi. Na wale wanaoimba wanajua vizuri huyu sio Yesu, kwa sababu Yesu aliishi miaka ya huko nyuma, lakini kitu kinachofanya waimbe, wanaona anafanana na yule wa movie. Unaona, sasa huo ni ujinga ulio wazi kwamba mzungu ameshafaulu kutuingiza deeper. Kitu cha kujitoa huko ni kuanza kuignore vitu vingine, kupunguza hizo sherehe sherehe za kizungu. Ukianza kuzipunguza, baadaye utaanza kuona ni kawaida. Mimi nilikuwa naambia watu, tuseme mfano wa hizi nywele bandia za wakina mama, hizi zinanunuliwa India na Brazil. Kuna viwanda vingi viko pale na vimeajiri watu wanauza hizo nywele kwa watu weusi. Sisi tunasema sisi ni maskini, lakini sisi ndio tunawatajirisha. Just imagine tuchukue mwezi mmoja, hasiwe mama mweusi yeyote ambaye atanunua hizo nywele. Watu wengi watakosa kazi India na China. Kwa hivyo tunaweza kuwapiga kwa kuvisusia vitu vyao, kuviacha tu, kuignore. Si kwamba tufanye competition, ni kuignore tu. Mtu anakupa msaada, anasema no thank you, I'm okay, na unalima shamba lako, unakula kutoka kwa shamba lako. Heshima itakuja kwenye asili zetu ikiwa sisi tutaanza kuignore hivyo vitu vya wazungu. Lakini tukienda kwa upande wa competition tutaumia, kwa sababu competition tutaweka vitu vyetu kwa YouTube ni yao, Facebook ni yao, Instagram ni yao, wanaanza kutublock kwenye hiyo mitandao yote. Hatutakuwa hatujasaidia chochote, kwa maana tunaleta vitu vinaleta vya competition. Niliona Wamarekani wengine walicheza kamuvi hivi, jamaa anajiita Black Jesus, lakini huyo jamaa ameenda kuchukua nywele za Waindia amejaza kichwa, hizo nywele zinaning'inia chini. Sasa unashindwa, huyo jamaa sasa ni amechanganyikiwa, kwa sababu kama wewe ni Black Jesus, kwa nini usicheze hiyo movie na nywele zako? Nani alikuambia Yesu alikuwa na nywele ndefu, wakati Bible yenyewe inakataa mwanaume kuwa na nywele ndefu? Paulo anasema ni aibu mwanaume kuwa na nywele ndefu. Mwanaume anakuwa tu na ndevu ndefu, lakini nywele zinakaa kwenye size fulani. Sasa nyinyi mnafikiri Yesu huyo huyo wa movie aliye hata nywele mpaka kwenye mabega, ati hiyo ni kibiblia? Si kibiblia. Sisi mapambano yetu ni kuanza kuignore some of these things. Unaona, tusiweke accent sana kwa vitu fulani, kusema oh, ni kunyima watoto uhuru. Wakati unapojenga mafundisho ya uongo kwenye vichwa vya watoto, yanajenga, yanaingia deeper. Wakati amekuwa mkubwa, kuja kumuondoa kwenye hizo fikra inakuwa haiwezekani, anakuwa rebellious, mtachukiana bure. Anza kumjenga akiwa mdogo, jenga heshima yake na ile rangi yake anayokufanana nayo. Lakini unakuwa na mtoto kwako, unaongea naye Kiingereza, siku ambao unataka kuongea naye Kiswahili anakushangaa, kwa sababu wewe pia umeshamuonyesha kwamba Kiingereza ni kizuri kuliko Kiswahili. Maana unapoongea naye unaongea naye Kiingereza. Sisi tufanye hatua tu ya kuanza kuignore. Wakisema Christmas, wewe unashinda nyumbani. Mimi nina Christmas ngapi hapa sisherekeangi tena.
Wakisema Halloween Day.
Halloween Day, mimi hizo vitu zote sizijui, kwa sababu mi naziignore kwangu. Nikipata watu watatu wanne, mapepo ya Halloween na mapepo ya Christmas ni moja, ni majina tu, lakini it's the same kingdom. Sasa mimi nimeanza kuchukua hatua ya kuignore. Kuignore si kupiga vita, unanyamazia tu kama au nakwambia Merry Christmas, unamwambia sorry I don't celebrate that.
Oh, sorry. Inaishia hapo. Huyo mtu next time hata kuja na hiyo Merry Christmas. Umeshajitangaza wazi kwamba we haujui hiyo kitu. Lakini ukiwa unasema anasema Merry Christmas, oh Merry Christmas, unakuwa kama mambo ya hypocrisy, huku unakubali, huku unafanya hivi. Sasa watu ndio wanaanza kushindwa kukuelewa. Lakini ukiwa kwenye laini moja, basi nikupe mfano wa China, kitu kilichowasaidia kusonga mbele na watu wa Japan walikataa hizi dini za wazungu. Wakati wazungu walienda kuhubiri Ukristo kule, waliukataa, akasema hapana, hii kitu hii haina connection na Mungu. Sisi tuna connection yetu hapa, tuna Ubuddha, tuna Confucius, mambo yetu yanayotuconnect na Mungu. Hiyo ni ya kwenu, sisi hatuchukui hiyo. Na ndio kilichowafanya wajitegemee. Ndio maana sometimes wewe unaweza omba kwa Kiingereza, unafikiri Kiingereza ndio kiko karibu na Mungu. Unaomba, we ni msichana, unaomba upewe bwana, unaomba kwa Kiingereza kabisa. Baada ya maombi, kuna msichana anayepata bwana pale Uingereza, kwa sababu hayo maswali, hayo maombi yamejibiwa na Mungu. Wewe umetumia Kiingereza na Kiingereza ni cha watu wa Uingereza. Wasichana wanaolewa Uingereza, wewe bado unabaki hauna bwana. Kwa nini usiongee na huyo Mungu wako kwa lugha unayoielewa, lugha yako? Mungu anafanya na watu vile walivyo. Na ndio maana Paulo alikuwa anasema ukifika kwa Warumi uwe kama Mrumi, ukifika kwa Wayunani uwe kama Myunani. Wewe huwezi fika kwangu unaniambia ili uende kanisani lazima uvae suti, uvae na uweke na tai. No, kama kwetu sisi tunavaa vitenge au tunavaanga, au si wanaume wanavaa hizi za wanani za wa Ghana, anafunga kitenge hapa hivi kwenye mabega. Si unipokee hivi nilivyo, kwa sababu Mungu ni wa wote. Lakini mzungu alianza kutuimpose mpaka na jinsi tutakavyoingia makanisani. Wale wazungu wa Asia pia walipokuja na Uislamu wakaimpose namna ya watu kuingia misikitini, tukajikuta tumetolewa kwenye asili zetu. Saa hii unaona Panadol ndio nzuri kuliko kuchemsha majani ambayo yako hapo nyuma na ambayo unaweza kuyatumia kumaliza hayo maumivu ulio nayo, lakini unaona mara 10 umeze Panadol. Kwa hivyo hivyo vitu tutaviteka kwa kuanza kufanya hatua. Wachungaji na waombeni, tuanze kufanya hatua ya kuachana na vitu vingine ambavyo si kibiblia kama Christmas, Mother's Day, Father's Day, Birthday, haviko kwenye Biblia. Hatuna haja ya kuviwekea maanani sana kanisani. Na tukianza kuignore hizo vitu, ndio tutajikuta kwamba tumeanza kupunguza nguvu kwenye ukoloni. Maana hawa wazungu waliotuletea hizo sherehe sherehe wana benefit wao kutoka hizo sherehe. Sisi tunabaki tunaimbaimba, lakini wenzetu wamesha benefit. Hizi harakati zinaendelea. Yesu sio mzungu kibiblia, si kwa sababu mimi ni mweusi. Na kuna baadhi ya wazungu pia wanaongea hivyo kwamba Yesu sio mzungu. Kibaya ni kwamba wao wanapigwa vita na ndugu zao, sisi pia tunapigwa vita na ndugu zetu. Ndio maana harakati zinaenda slow. Asanteni sana watazamaji.
Nashukuru sana mwalimu kwa kuweza kutupatia mafundisho haya. Najua kuna wale ambao wamekufuata, kuna wale wanakusikia na kuna wale wanaendelea kutazama live kutoka Winnipeg Swahili TV.